Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdullah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin nurika as-sari wa madadika al-jari wajma'ni bihi fi kulli atwari wa ala alihi wa sahbihi ya nur. Allahumma salli wa sallim على سيدنا محمد حبيب الرحمن وسيد الأكوان الحاضر مع من صلى عليه في كل زمان ومكان وعلى آله وصحبه وسلم في كل آن. اللهم صل وسلم على سيدنا Muhammad وعلى آل سيدنا Muhammad كلما ذكرك وذكره الذاكرون وغفل عن ذكرك وذكره الغافلون. أما بعد، baada ya kumshukuru Allahu jalla jalaluhu anayepasa kushukuriwa, pamoja na kumtakia rehma na amani kipenzi chake Bwana Mtume Muhammad salawatu rabbi wa salamuhu alayhi wa ala alihi, tukiendelea katika silsila ya darasa yetu kuzizungumza adharuriyat alkhams, mambo ya dharura matano ambayo mwanadamu hana budi nao katika maisha yake. Na kama tunavyokariri, mambo matano hayo huwezi ukayapata yamepatiwa haki yake ya kutosha ila katika Uislamu. Jambo la kwanza likiwa ni hifdhu din, kulinda na kuhifadhi dini. Na jana tulisimama na jambo la pili, nao ni hifdhu nafsi, kulinda na kuhifadhi nafsi ya kila mwanadamu. Hakuna mwanadamu ambaye apenda damu yake imwagwe, wala hakuna mwanadamu ambaye atapenda auliwe wala kudhuriwa kwa sampuli moja ama nyingine. Likawa la hifdhu nafsi, kulinda nafsi ya mwanadamu ni suala ambalo limepatiwa kipaumbele katika Uislamu na likawekwa ni la pili katika mambo matano ya dharura, mambo matano ya dharura ambayo mwanadamu ayahitaji katika maisha yake. Leo twaingia katika jambo la tatu, nao ni hifdhul aqli, kuhifadhi na kulinda akili ya kila mwanadamu. Hifdhul aqli, kuhifadhi akili. Na la kuhifadhi akili limewekwa ni la tatu katika mambo matano baada ya hifdhul nafsi, kwa sababu ni sehemu katika hifdhu an-nafs. Tulieleza jana ya kwamba katika kuhifadhi nafsi ya mwanadamu ni kutouliwa yeye mwenyewe, kuondoshwa kabisa katika hii dunia pasi na haki, kumwagwa damu yake, kudhuriwa katika viungo vyake, katika upande wa kupoteza maisha yake. Katika upande wa kupatikana, tulieleza mwanadamu huyu ni lazima ahifadhiwe, alindwe, kupatikana ndoa, watu waoane, kupatikana kizazi, yule mtoto akija duniani zile hukuku ambazo kwamba lazima afanyiwe, alindwe, akuzwe mpaka atakapofika katika martaba ya kuweza kujisimamia yeye mwenyewe. Sasa utapata la kulinda akili, la kuhifadhi akili ya mwanadamu ni part, ni sehemu katika hifdhu nafsi. Ndio ulama wakatuambia kwa sababu hiyo likawekwa la hifdhul aqli, kuhifadhi na kulinda akili ya mwanadamu ni la tatu katika mambo matano ya dharura anayoyahitaji mwanadamu katika maisha yake. Hifdhul aqli limepatiwa kipaumbele kwa sababu ndicho chombo cha idrak, ndicho chombo cha Kutambulia mambo, cha kutambua. Idrak ni kutambua na kujua na kuelewa. Na katika mwili wako mzima, si mkono wako ndio unakufanya uweze kuelewa jambo, wala si macho yako, wala si sikio lako, wala si guu lako, bali ni akili yako. Umeona ukatambua kwa akili yako, umeelezwa ukafahamu kwa akili yako, umesoma ukashika kwa akili yako. Ilipokuwa al-aqlu ni silahatul idrak, ilipokuwa akili ndio silaha ya kuweza kutambua jambo, likawa ni muhimu sana kwa mwanadamu, lazima akili yake ilindwe, ahifadhiwe akili yake. La hifdhul aqli, kuhifadhi akili ya mwanadamu limepatiwa kipaumbele na likawekwa ni la tatu kati ya mambo matano ya dharura anayoyahitaji mwanadamu katika maisha yake, kwa sababu ndani ya dini aliyoichagua Mola Subhanahu wa Ta'ala, dini ya Uislamu, mtu hawezi kuwa ni mukallaf. Mtu hawezi kuwa ni mukallaf. Sharia ya Kiislamu haiwezi ikakupasa, bimaana wewe utakuwa huandikiwi dhambi wala huandikiwi thawabu, bimaana sharia haikuchukulii wewe iwapo bado hujakuwa na nini, na akili. Ndipo pale tunaposomeshwa katika fiqihi, miongoni mwa masharti ya sala, miongoni mwa masharti ya saum, miongoni mwa masharti ya jibu fulani, waambiwa an yakuna balighan aqilan, awe amebalighi. Kati ya alama moja kati ya alama tatu za kubalighi tulizoelezwa na ulama wa fiqihi, mfano wa Sheikh Salim bin Sumair al-Hadrami katika kitabu chake Safinatun Naja Alamatul Bulughi. Ngapi alama za kubalighi? Ngapi? Naam, alama za kubalighi ngapi? Funga mlango kule. Tatu, eh? Kutimia miaka 15 kwa mwanamume na mwanamke, kuota kwa mwanamume na mwanamke wakati wakifika miaka 15, kwa kupata hedhi mwanamke wakati akikoma miaka 9. Kwa alama hizi tatu zikipatikana moja kati ya hizi tatu kwa mtu, basi huwa tayari ashakuwa nani? Ashakuwa baligh. Tayib, ashapata alama moja kati ya alama hizi tatu kwamba huyu sasa tayari ni mtu mzima na mazima yake, ndo aandikiwa sasa thawabu akifanya juzuri, na aandikiwa dhambi akifanya baya. La, vipi? Mpaka hiki chombo cha akili kiwe kiko sawa. Na ndio utapata hadithi Bwana Mtume Muhammad salawatu rabbi wa salamuhu alayhi wa ala alihi asema, rufi'a alqalamu an thalathin, kalamu imenyanyuliwa, haiandikwi, hawaandikiwi dhambi watu sampuli tatu. Mmoja kati ya hao watu watatu ama sampuli tatu, anil majnuni hatta yaqila, mwendawazimu mpaka apate nini? Akili. Kwa hivyo la kuhifadhi akili limepatiwa kipaumbele katika Uislamu kwa sababu ni moja kati ya masharti ya taklif katika kila jambo la binadamu linaloambatana na sharia ya Kiislamu. Swala haitokupasa wakati ikiwa huna akili. Saumu hautalazimika ufunge wakati ikiwa wewe mtazimu huna akili. Wa hakadha katika mambo mengine yote. Na ndio hata wale mayatima ambao twawalea twaambiwa wabtalu yatama hatta idha balaghu nikaha fa in anastum minhum rushdan fadfa'u ilayhim amwalahum. Mkiona sasa hawa washaanza kuwa na akili, washaanza kuwa kujua hiki huwekwa hapa, hiki huwekwa pale. Wakati umetoa shilingi 100 kwa kitu kununua shilingi 50, chanji yake ni 50 uregeshewe.
Sio utoe 100 akuregeshee 500, ukamwona akili yake tayari ishakuwa sawa, ndio pale waambiwe sasa wapatie wenyewe mali yao. Akili. Kwa hivyo la hifdhu al-aqli limewekwa ni la tatu na ni moja kati ya mambo matano ya dharura anayoyahitaji mwanadamu katika maisha yake, kwa sababu ya umuhimu kama hono ambao tumeueleza. Umuhimu wa kwanza, kwa sababu akili ni sehemu katika mwili, ni part katika hifdhu nafsi. Mosi. Pili, hifdhu al-aqli, kuhifadhi akili, kwa sababu ni chombo cha al-idrak, cha kutambulia mambo. Tatu, hifdhu al-aqli, kwa sababu ni manatu taklif. Huwezi kuwa mukallaf ikiwa bado hujakuwa baligh aqil. Tayib, pana anasa ambazo mwanadamu hazihitaji katika maisha yake. Waambiwa ndani ya Uislamu anasa kama ile, starehe kama ile, ikiwa itakuwa yadhuru akili ya mwanadamu, ni haramu moja kwa moja ikatie. Kwa hivyo ndani ya Uislamu ni kullu muskirin haramun, kila chenye kulewesha ni haramu. Wama summiya al-khamru khamran illa annahu yakhmuru al-aqla. Khamri haikuitwa khamri isipokuwa ni kuwa hufinika nini? Akili. Mtu ambaye tayari akili yake ashaifinika, ndio pale ataweza kukojoa pale kwenye mlango wa msikiti, ndio pale ataweza kulala pale na jua kali, ndio pale atakapoweza kuvua nguo akatembea uchi. Kwa nini afanya yale? Ni khamri? Naam, ni khamri, sababu ni khamri, lakini sababu ya msingi ni kwamba akili mfanyaje? Ashaifinika. Lilipokuwa tembo laenda kudhuru akili ya mwanadamu, Uislamu wakwambia kuwa na stress utakazokuwa nazo, lakini akili yako usidhuru. Inma yuridu ash-shaytanu an yuqi'a bainakum al-adawata fil khamri wal maisiri wal azlam. Sio shaitani atakakutia uadui kati yenu nyinyi kwa nyinyi katika khamri, katika tembo. Ndio pale watu wako katika nasa zao za kulewa, mara kelele zishaanza, mara wamepigana, mara wamevunja kitahamaki, mmoja ametoa bunduki pa amempiga mwenzake. Ikawekwa katika Uislamu kwamba ummul maasi ni mama wa maasi yote. Ni kitu gani? Khamr. Kwa nini awe ni mama wa maasi yote? Kwa sababu hupoteza akili ya mwanadamu, na mwanadamu atakapokuwa amekosa akili katika maisha yake, basi afadhali mnyama kuliko mwanadamu kama huyo. Kwa sababu ikiwa ni upande wa sifa ya nguvu, pana wanyama wana nguvu kuliko nani? Kuliko mwanadamu. Ikiwa ni upande wa sikitiko, pana wanyama wana shafaka na hulu kuliko mwanadamu. Ikiwa ni upande wa hasira wa hakadha, katika nyanja zote ambazo mwanadamu anazo, pana wanyama ambao wamemshinda katika nyanja kama hizo. Lakini mwanadamu mpaka alipoambiwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani, walaqad karramna bani adama wa hamalnahum fil barri wal bahri warazaqnahum min at-tayyibati wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila. Tumemkirimu mwanadamu, laqad karramna bani adama wa hamalnahum fil barri wal bahri, tuka katika ikramu yetu tukawafanya tukawabeba baharini, bara na baharini. Wao naambia chombo chenye kubeba tani kadhaa kiwe kitaogelea juu ya bahari yenye mawimbi makali. Kipi kilichofanya kile chombo vyuma vile ama si vyuma? Lakini mbona kikiwekwa pale Pamoja na tani zile ambazo kwamba zitatiwa, kwa nini isizame katika bahari yenye uketo mkubwa na ikawa itaweza kuogelea juu kwa juu? Kwa nini ile mashini ndio inafanya ile chombo kisini? La, mashini yafanya kifanyaje? Kitembee. Kilichokufanya wewe mpaka kile chombo kiweze kuogelea katika mawimbi makali kama hayo ni kitu gani? Akili. Swali kule sani yako. Walaqad karramna bani adama wa hamalnahum fil barri wal bahri warzaqnahum min at-tayyibati wa faddalnahum, tukawafadhilisha wanadamu ala kathirin mimman khalaqna, kuliko wengi tuliowaumba. Tafdhila, kuwafadhilisha. Umefadhilisha na kitu gani? Akili. Ndio wenyewe kwambia walaula al-uqulu lakana adna dhayghamin adna ila sharafin min al-insani, lau si akili ingelikuwa yule simba wa chini akurubia zaidi katika utukufu kuliko nani? Kuliko mwanadamu. Lakini mwanadamu aweza ukamuinja simba na asikudhuru na ukammaliza yeye, ila kwa bahati mbaya simba akupate yeye kwanza. Kipi kilichotofautisha hapa ni nini? Ni akili. Hifdhul aqli, kuhifadhi akili imepatiwa kipawa mbele na ikawekwa ni moja kati ya adharuriyati alkhams, mambo matano ya dharura anayoyahitaji mwanadamu katika maisha yake, kwa sababu katika akili mtu kuwa nayo ndio atatambua kwamba kuna nini, kuna Mungu. Utapata dalili nyingi sana za Mola Subhanahu wa Ta'ala kuthibitisha kuwepo kwake, kwamba yeye yuko na ni mmoja aliyepwekeka asiyekuwa na mshirika. Utapata dalili nyingi Mwenyezi Mungu atuambia afala yanzuruna, afalam yanzuru, sio awalam yarau. Kwani ni kuona? Mwendawazimu haoni? Waona na macho, lakini ruya ile ukiambiwa mtu huona mbali samahani, waambiwa mbara wa tongo waona mbingu ya, kwani macho yake makali? Kwa nini? Kwa sababu akili yake ni sio kama tuelewana jamani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema afala yanzuruna ila al-ibli kayfa khuliqat wa ila as-samai kayfa rufi'at wa ila al-jibali kayfa nusibat wa ila al-ardi kayfa sutihat. Hawatizami hao, afala yanzuruna, hawatizami kwa mtazamo wa kuzingatia, kutizama kwa njia ya kuzingatia na kuyatia akilini. Hebu mtizameni huu ngamia namna alivyoumbwa, likuthibitishie la kuwa kuna nani. Na ndiyo kisa ambacho kwamba chanasibishwa kwa al-Imam al-Azam Abu Hanifa an-Nu'mani alipokuwa amekuwa na kupambana na mulhidin wa komunisti wenye kupinga kwamba hakuna nani, hakuna Mungu, kila kitu kimekuwa tu nature. Ilipokuwa sasa mauid ni tupambane siku fulani sehemu fulani, wale maprofesa waliobeba wazimu mkubwa, wale wanaopinga hakuna Mungu, wamekaa tayari kwenye meza ya mjadala. Watu ndi mfalme mtawala yuko hapo, asubiriwa mwanachuoni al-Imam al-Azam Abu Hanifa afiki, haonekani. Bado nusu saba na hajafika mpaka sasa. Huyo vipi shekhi? Mekwenda mpaka wakati umefika hajaingia. Ona bana, watu wako hawana mpango bana, wadai tu kwamba kuna Mungu, ati kuna Mungu, kuna Mungu. Uzi mtupu. Mara onekana huyo ameingia. Ona bana, tuweka tu bana. Bana, samahani mwanzo, samahani sana, najua nimekosea, nimechelewa, lakini dharura iliyonipata hamuijui nyinyi. Dharura gani? Kila mmoja, watu wa kawaida wamehudhuria hapa, maprofesa hawa tayari wamekaa, wasubiri wewe.
Sema kwa jamaa, hamjui dharura gani? Dharura gani ndio kupata? Asema ninapoishi mimi ni sehemu ambayo siwezi kufika hapa ila nipate chombo cha kunivukisha. Sawa na kusema mimi naishi feri, na mjadala ni wapi? Ni msikiti wa Mbaruku Mombasa. Nitaweza kufika hapa pesa pasi na kuvuka feri? Siwezi. Haya, kisha asema mmekaa, nimekaa nasubiri chombo cha kunivukisha, hakuna. Mara mambo ya ajabu yakatokea bwana. Haya mambo gani ya ajabu? Pana mti mkubwa pale. Aha. Ukuaje kwaje una mtu? Mmeona ule mti umetingisika tingisika ukatingisika tingisika, ba ukajikata, ukaanguka kwenye bahari. Mara ukachongeka chongeka ukatengezeka nini? Kidao. Nikapanda nikavuka kaleta mpaka hapa. Mfalme wewe umetuletea mtu gani wewe? Wewe umetuletea mtu kuja kudhibitishia dalili, mtu mwenyewe ana wazimu eh. Ulisikia lini wewe mtu aweza ukajikata wenyewe ukajichogesha wenyewe ukawa kidao chenyewe ukaweza kuvukisha? Awambie basi mimi yangu mmadogo, wazimu wangu mimi. Hebu fikirieni mbingu, ardhi, majabali, watu wote hawa. Yaani nyinyi mmekosa akili kwamba zote hizi zimetengezeka zenyewe, hakuna mtu alizitengeza. Hasa mwenye wazimu mkubwa nani mimi na nyinyi? Mimi yangu ni moja tu, ni kidao cha kunivukisha. Nyinyi ni ulimwengu mzima umetengezeka wenyewe. Ikawa qudhiya al-amru. Sasa hatuko katika kisa kufurahishana, kukuthibitishia ya kuwa lilipowekwa la hifdhul aqli, kuhifadhi akili ni suala la dharura katika maisha ya mwanadamu, kwa sababu ndicho chombo cha kuweza kumthibitisha na kumjua na kumkubali Mungu wako kwamba amekuumba ni yeye. Ukielezewa dalili, zile dalili zenyewe zaingia kwenye akili. Nadhani tukubaliana hapo. Tayib. Bimaana yule ambaye amekataa haki, amekataa dini ya sawa, hayuko katika mstari anaotaka Mungu, tuzungumze lugha hiyo kidogo, bado pana kitu kimefinika kwenye nini? Kwenye akili yake. Aidha akili yake ina kasoro, ama akili yake timamu iko sawa, lakini imefinikwa na matamanio ya nini? Ya nafsi yake. Ama haijafinikwa na matamanio ya nafsi yake, lakini imefinikwa na kutojua ile haki, haijamfikia ama dalili hazijamfunukia wazi, ujinga umemfinika, ndio akaweza kubakia pale alipo. Lakini inapoondoka ujinga, ama aljahal, ule upofu wa ujinga ukaondoka kwa mtu, na akili yake ikaweza kutawala nafsi yake, sio nafsi yake kuitawala nini akili yako. Wajua wewe pale unapokwenda kukosea, unapofanya makosa yote, huwa nafsi yako imetawala nini akili yako. Lakini akili yako ukibadilisha, akili itawala nini? Kwa sababu pale unapokwenda kufanya wewe wajua wazi kwamba hili ni nini makosa. Nikupe dalili kwamba wajua kwamba hili ni makosa unaenda kufanya? Nikupe dalili? Fanya paruanja wazi wazi hadharani, utaweza kufanya? Mbona wewe ukajifiche? Kwa sababu wajua wazi kwamba hili ninalofanya ni makosa. Kwa hivyo yeye yule ambaye hajaingia katika dini ya sawa, ni kwamba akili yake imefinikika, aidha kwa kuwa hana akili, kuna kasoro, ama matamanio ya nafsi yake imefinika nini, nikiacha huku mimi kile pato ninalolipata nitakosa, ama pana ujinga fulani hapa, ilmu ya kujua haki imeondoka, ujinga umetawala kwenye akili yake, aidha kwa kuelezewa kwamba Uislamu ni dini ya ugaidi, akajazwa fikra hizo, ama hajaona haki bado, ile da'wa haijamfikia, ndiyo tukaambiwa waltakum minkum ummatun yad'una ila alkhair, kupatikana watu ambao kazi yao itakuwa ni hiyo hasa. Hifdhul aqli ni habari yenye uketo, yenye undani, lakini nitamalizia na hili. Huku kwetu Huku tunakoishi. Ukisoma historia yatoka wakati wa Mwingereza mpaka wa leo, ama ukisoma historia ya mwambao kwa jumla, ama ukisoma historia ya Uislamu kuwa ulifika huku kwetu Afrika kabla ya kuingia hata Madina. Walijua hilo? Katika historia, katika tarehe, Uislamu ulifika Afrika kabla ya kuingia wapi? Kabla ya kuingia Madina. Ukisoma historia hizo na ukapata baada ya ukoloni kuondoka kupatikana uhuru, zile hukuka ambazo kwamba zilikuwa zazungumzwa za wakazi wa huku mpaka zikatoka katika mikono yetu, zikawa zimeenda sasa wazi wazi haziko katika mikono yetu. Mpaka ukilinganisha kaunti ya sehemu nyingine na kaunti hizi za huku kwetu, Mombasa County, Kilifi County, Lamu County, Tana River County, utaona wenyeji kidogo haki zao ziko chini kuliko hili. Jamani, nawaambia hapa tulichunguze, ni kwamba wenyeji akili zetu zilifanyaje? Zilifinikika. Aidha kwa kupatia starehe ya ulaji wa miraa kipaumbele, ambapo kwamba leo imeletwa ya wazimu automatic mgoka, ukila khalas, wenzako washerehekea. Tafuta PS, uende ukatafuta mtu ambaye kwamba wakeshe wewe mpaka saa 8 za usiku, ukiamka asubuhi huwezi kufanya kazi yote, inabidi ufanyeje? Ulale. Akili yako haitembei. Uende ukatafuta waziri wa elimu ama waziri wa mazingira ama waziri wa yoyote atakayekuwa. Kweli gavana atakuchukua wewe hali ya kuona wazimu? Hebu turudi nyuma, tupige break mzuri, tutizame haya mambo yaenda vipi, tuangalie tatizo liko wapi. Utapata tatizo kubwa ikiwa utakubaliana na mimi, ikiwa ukubaliana na mimi ni kheri yako, lakini utapata tatizo kubwa liko katika hizi starehe ambazo kwamba eti twaziona si haramu katika Uislamu. Wewe utakunambia kitu ambacho kwamba ukikitafuna, ukikila cha kuondoshea haya, waweza ukafanya kitendo anachokifanya hayawani, ni halali kitu hiko? Ni wangapi leo wanaotembea barabarani wajione hali ya kuwa ni wazima, ukimuona tayari huyu kamba zishakata. Shekhe, hatuendi katika drugs, ulanguzi wa madawa ya kulevya, yani katika hizo brown sugar na unga na masindano si za kunusa. Hatuko huko, wala hatujawaambia kwamba nyinyi mwingie mabamo na kulewa. Hatuko huko. Hizi hizi ambazo kwamba zaingia kutoka huko mamilioni mwapeleka huko, nyinyi mwachukua wazimu wao mkila. Ndiyo mwanzo na ndiyo chanzo cha wakaazi wa mwambao ama wa pwani wakakosa haki zao. Vipi walikosa haki zao? Kwa sababu waliacha kufuatilizia. Vipi waliacha kufuatilizia? Kwa sababu ya starehe zilikuwa nyingi, anasa. Na ndio sasa kizazi kiendelea, chaendelea, chaendelea. Indama hadha, likidumu hili, walam yahduth lahu ghayru, na akitopatikana mwenye kuleta mabadiliko, na wala hakuna mwenye kuleta mabadiliko isipokuwa mimi na wewe. Tuangalie vipi tutaweza kujirekebisha na kurekebisha jamii yetu. Lam yubka maitun walam yufrah bimauludi. Itafika kipindi maiti akifariki watu watakuwa hawana wakati wa kumzika wala wa kumlilia, wala kitakachokuwa chazaliwa cha duniani watu watakuwa hawana time nacho kukifurahikia. Kwa sababu gani? Kwa sababu akili zao zimefinikika, hayara, wametoshea, mithla mabthuth alfirashi. Utadhani ni mizigo ile panzi hapo kwamba wamerushwa, huyu ajigonga huku, huyu ajigonga na kule, hakuna chochote. Mambo hayaendi na nguvu, mambo huenda na hikma na akili. Na ndio Mola Subhanahu wa Ta'ala akatwambia, waman yuta alhikmata faqad utiya khairan kathira Wama yadhakkaru illa ulul albab, atakayepatiwa hikma huyo amepatiwa kheri nyingi, lakini hawaedheki, hawakumbuki, hawawezi kushika ila wale ambao wana albab. Albab ni jamu ya lub. Lub ni akili, ile duhu ya akili. Hao wenye duhu za akili, akili zao ziko sawa, ndio wanaweza kutambua mambo na ndio waweza kuruzukiwa hikma na ndio waweza kuleta marekebisho katika jamii yao. Kwa hivyo la hifdhul aqli, kuhifadhi akili ni la tatu kati ya mambo matano ya dharura anayoyahitaji mwanadamu katika maisha yake, na huwezi ukalipata limepatiwa haki yake kwa kulinda na kuhifadhiwa kisawa sawa vile ilivyopaswa ila katika Uislamu. Katika Uislamu hakuna masala kunywa kidogo udrive. Hakuna hayo. Atukiwa na stress kidogo waweza ukanywa kidogo ambayo kwamba haitokutoa baba, madamu ni kitu athari yake chenda kugonga nini akili. Ma askara kathiruhu faqaliluhu haramu, kile ambacho kingi chake chalewesha na kichache chake pia nini ni haramu. Kwa nini basi mtu weke mazito hayo? Sisi tukupenda wewe kama mwanadamu bana, mapenzi yako yako wapi? Ni mastarehe hizi baba, tukuache na starehe kidogo kidogo ambayo itakwenda kunini kuharibu. Kwani akili ikiharibika na nini? Waweza ukamuua mamako, waweza ukamlala mamako, waweza ukamuua mtoto wako, waweza ukamlala mtoto wako kwa sababu huna nini. Sasa.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.